Underestimate Ruto in any way. Don't, I'm telling you, you are my friend, Jeff. Don't underestimate Ruto, Jeff. Why?
Na mtazamaji, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli ni mmoja ya viongozi hapa nchini Kenya na wanasiasa ambao tunaweza kusema kwamba ni vigeugeu na wasaliti ikifika ni mambo ya kisiasa hapa nchini Kenya. Huyu Francis Atwoli siku ya leo anamsifia sana William Samoei Ruto na anaunga mkono yale mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza, kiasi ya kwamba anaweza kukosana na mtu yoyote ambaye anapinga hii serikali ya Kenya Kwanza na mtu ambaye anapinga zile ajenda za serikali ya William Samoei Ruto. Akiwa kwenye mahojiano na runinga ya Citizen TV ambapo alikuwa anahojiwa na Jeff, alionekana kujawa na hasira wakati aliona Jeff ni kama anatofautiana na yale mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Kumbuka tu ni huyu Francis Atwoli pale mwaka wa 2022 wakati wa kampeni alikuwa anampinga sana huyu William Samoei Ruto na alikuwa anapinga uongozi wa William Samoei Ruto. Kila uchao alikuwa anasema ya kwamba huyu William Samoei Ruto siku ya uchaguzi atashindwa mapema sana na atakuwa ameelekea nyumbani kule Sugoi. Hayo ndio yalikuwa matamshi ya Francis Atwoli pale mwaka wa 2022 kuhusiana na William Samoei Ruto. Lakini baada ya William Samoei Ruto kukishinda kile kiti cha urais, mara moja huyu Francis Atwoli aliacha kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza na akajiunga nayo na kuanza kusupport yale mambo ambayo yamekuwa yakifanywa na serikali ya William Samoei Ruto. Akamuasi Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa anamsupport kwa kipindi kile na akajiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Kabla hata Raila Amolo Odinga mwenyewe hajajiunga na broad based government ama hajaingia kwa serikali ya Kenya Kwanza kupitia the broad based government, huyu Francis Atwoli alikuwa amemsaliti kitambo sana na akaanza kuzisupport ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Na unajua ni kwa nini mtazamaji wangu alifanya hivyo? Ili aendelee kukilinda hiki kiti chake kama katibu mkuu wa COTU, kwa sababu alijua vyema kabisa endapo ataendelea kutofautiana na William Samoei Ruto itakuwa ni rahisi kwake kung'olewa kwenye kile kiti na kile kiti kiweze kupewa mtu mwingine. Na ili kuhakikisha kwamba ameendelea kukimiliki kile kiti cha kuwa katibu mkuu wa COTU, alilazimika kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Na baada ya kuona hata Raila Amolo Odinga amejiunga na serikali hiyo, ndio ilikuwa furaha yake, kwa sababu sasa yule mtu ambaye alikuwa anamsupport sasa pia na yeye ameingia ndani ya serikali. Kabla sijaendelea mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kujionea mwenyewe vile mahojiano yalikuwa kati ya Francis Atwoli na huyu Jeff, ambapo Francis Atwoli aliendelea kuipigia debe hii serikali ya Kenya Kwanza. Francis Atwoli anakubaliana na yale mambo yote yalifanyika hapa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Francis Atwoli ana support ile impeachment ya Rigathi Gachagua na vile ambavyo Rigathi Gachagua aling'atuliwa mamlakani. Na ni huyu huyu Francis Atwoli alikuwa anasisitiza ya kwamba William Samoei Ruto anastahili kumkamata Rigathi Gachagua na kumtia ndani kama hakubaliani na ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Hebu tazama huu ujumbe mtazamaji, lakini kwanza nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Hebu tazama mtazamaji, halafu tutaendelea.
Underestimate Ruto in any way. Don't, I'm telling you, you are my friend, Jeff. Don't underestimate Ruto, Jeff. Why? In this country, yes, I fear losing. And I'm a serious campaigner. And I sit and read and plan what to do the next day. Build up a structure. Make a proposition to tell me where I'm going. I did everything in the books of politics by supporting Raila Amolo Odinga. We had everybody in the Republic of Kenya. And we had a sitting president behind us.
And you lost.
What happened?
You lost.
And we had managed to put Fitina on Uhuru to put Ruto aside. How did he come like a thunder, thundering? And he was outside. Now he's inside. Your common sense tells you when he's inside. All these people who are working and what have you done, the people he has given jobs. As some people are now blaming me, as some he has made some families, some leaders from poor families to have something to eat. My friend, think twice before you lose your money.
If you want to bet, bet for Ruto.
But if
Last year, immediately after 22 elections during Labor Day, I did say, let's open up chances for Raila.
Yes.
If we can get a job at the African Union, let's set up an office for him. Let's get him doing something.
Yeah.
Let's keep him busy.
Keep him busy.
I'm happy the president went through that direction because Raila is not just an ordinary politician. I saw another young upcoming politician in Western Province trying to argue, after I had advised him that please, for you to aspire to high heights, you need to respect people like Raila. Not only for their contribution or what they did for this country, but because of the support they have. And this is not the support that will die tomorrow or after. It can live after 50 years after Raila, his support. So if you want a peaceful society, a cohesive society, somebody who has nearly, not really, but nearly half of this country supporters. And with that as a head of state, and Ruto has also more than a half supporters of this country. You come together, the country is quiet.
Yep.
Now casualties come in like this.
Yes.
Because there must be also changes to suit his interests, to suit the interests of his supporters, and so on. And it is on give and take basis. In that process of give and take basis, some are casualties have got to exit so that uniformity and people moving towards one direction in that dispensation or in that agreement is carried out without any noise.
The last time he made a handshake with Uhuru Kenyatta, the casualty was William Ruto.
Yeah. Yeah.
This time he's made a handshake with William Ruto. Casualty was Rigathi Gachagua.
You know, also, absolutely, and also he wouldn't have had any light spot for Rigathi, because Rigathi all the time he was saying how he had put, what did he say?
This man is like a whirlwind.
That he had put some traps everywhere at the State House.
Yeah, traps. Mitego.
Yeah, Mitego.
Yes.
So nobody would, Raila would never get an access to State House. I say this man is dreaming because he doesn't have history, a political history of this country and political history of Raila. You need to read more about Raila. You need to know who Raila is, and you need to know, like right now, people need to know who Ruto is, how shrewd he is politically, how fearless he is, how can he be able to face any situation head on. You need to know that before you raise up your head, like what I've been saying, that a senator is trying to plan to come up as a candidate in the forthcoming election.
You're the same man who said,
Mtazamaji, viongozi kama Francis Atwoli ni viongozi ambao hawawezi wakaaminika kabisa. Ni viongozi ambao wanaweza kuwasaliti wananchi anytime. Huyu Francis Atwoli ambaye alionekana kusimama na wananchi pale mwaka wa 2022 wakati alikuwa anamkambainia Raila Amolo Odinga, ndio huyu Francis Atwoli ambaye sasa hivi amebaki kimya kuhusiana na yale mambo ambayo yanazidi kushuhudiwa na wananchi, na badala yake anaendelea kusupport haya mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Hata kama ni mambo ambayo yanakuja kumuumiza mwananchi wa kawaida, yeye anaendelea tu kukubali na jambo lolote ambalo linafanywa na William Samoei Ruto, na yuko tayari hata kuendelea kumsupport ifikapo pale mwaka wa 2027. Na ndio maanake mtazamaji wangu, nimekuwa nikikwambia kwamba huu ndio wakati mwafaka ambapo wananchi wanastahili kufunguka macho ifikapo pale mwaka wa 2027, wajue viongozi kama hawa ndio viongozi ambao wanastahili kuelekea nyumbani, tukitafuta serikali mpya, kwa sababu viongozi kama hawa wamekuwa kwa serikali kwa muda mrefu na hawajakuwa wakisaidia wananchi, wamekuwa tu wakikaa pale kwa manufaa yao wenyewe. Sasa tunataka viongozi ambao watakuja kutufanyia kazi, viongozi ambao sio wasaliti, viongozi ambao hawatokubaliana na ajenda ambazo ni za kuja kuumiza wananchi, viongozi ambao watajali maslahi ya wananchi, mtazamaji wangu, na viongozi ambao watakuja kufanyia wananchi maendeleo. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona Francis Atwoli anazidi kumpigia debe William Samoei Ruto na kusupport zile ajenda zake. Yaani amesahau kabisa yale mambo muhimu ambayo yanastahili kufanyiwa wananchi Yeye anaendelea tu kusema ya kwamba uongozi wa William Samoei Ruto ni bora na yeye ataendelea tu kumsupport mpaka mwaka wa 2027. Hebu acha maoni yako hapo mtazamaji, lakini kabla sijatamatisha na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia ama uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.